Global Exclusive.
Assalamu alaikum, naitwa Saleh Ali Jembe. Tukiwa katika mahojiano maalum na mmoja wa watu ambao hivi amekuwa akitrend. Unajua si kawaida kumwona mwanamama akishiriki katika masuala ya michezo na hasa katika masuala ya kisheria. Yasmin Razaki ambaye amekuwa akionekana kwenye kesi kadha wa kadha za wachezaji. Yeye ni mwanasheria wa masuala ya michezo na tumeona tumtembelee kwa ajili ya mahojiano maalum. Hivi karibuni kilichotufanya leo tumtembelee Yasmin kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akionekana kwenye hili sakata la Fei, na kama unakumbuka kwenye ile sakata la Simon Msuva ambaye sasa anacheza nchini Saudi Arabia. Tukasema tupate nafasi ya kuzungumza na Yasmin kuhusiana na masuala mbalimbali ya mikataba, lakini na masuala mengine ambayo yatajitokeza wakati tukizungumza hapa kwamba wachezaji wa Tanzania wengi sasa ukiangalia swala la mikataba limekuwa ni gumzo, na hata wakati mwingine kama halimhusu mchezaji wa Kitanzania basi linaihusu klabu ya Tanzania dhidi ya mchezaji kutoka nje ya Tanzania. Mimi Saleh Ali Jembe nikiwa na mwenzangu Hilal Daud Mweshemi nyuma ya kamera. Karibu sana Yasmin.
Asante.
Tumesema kama ilivyokuambia tukutembelee tujifunze kwamba sasa hivi masuala ya kimkataba yamekuwa gumzo, yamekuwa yakitrend kila sehemu. Wachezaji wanaonekana kama wanaingia mikataba bila kujua, au klabu zinafanya makusudi kuwaingiza wachezaji kwenye mikataba ambayo sio sahihi, na inasababisha masuala haya ya kimkataba yamekuwa ni mengi sana. Labda wewe ndio umekuwa ukionekana kama kimbilio la wengi.
Ndiyo.
Nini kwanza unakigundua wanapokuja kukuomba wasaidie?
Mara nyingi kama unavyojua mpira au michezo, mimi naweza kusema ni watoto ama watu wanaotoka katika hali duni, sijui mnaita low income, tunaita low income families. Kwa hiyo mara nyingi unakuta hawa wachezaji wengi hawajasoma, wengi hawajui lugha, na lugha ya mpira kama unavyojua Kiingereza, Kifaransa, okay? Sasa mara nyingi hii mikataba hawa wachezaji wanakuwa wameingia inakuwa mara nyingi ya Kiingereza ama ya Kifaransa. Kwa hiyo lugha inakuwa tatizo, wanakuwa hawana ufahamu wa mikataba, kitu gani kimeandikwa kwenye ile mikataba. FIFA imekuwa katika mstari wa mbele sana kwa sababu imepokea kesi nyingi sana. Mara nyingi watu wanasema mkataba nimesaini, nilikuwa sina msimamizi ama nilikuwa siongei lugha. Kwenye kusisitiza sana kwenye discussions, hata tunapokutana na wadau wengine wa FIFA, wanasisitiza sana mchezaji anaposaini mkataba awe na agent na mwanasheria wake, ambapo huyo mwanasheria ataweza kusimama pale kujua vile vipengele vya kisheria. Unajua, achana tu na mtu ambaye hajasoma, hata mtu wa kawaida ambaye hajui sheria, vile vipengele kuvielewa inakuwaga ngumu. So mara nyingi tatizo linakuwaga wao kutokujua, kutoelewa mikataba, na kama unavyojua hali zao za maisha zinakuwa za chini. Kwa mara nyingi wanapoletewa pesa, wanawekewa labda pesa, wanaambiwa utaenda kupata milioni 10, kwa hiyo wanakubali kutoka katika ile shida, na inawapelekea kwenda kukutana na matatizo baadaye, mpaka wanajikuta wanajuta au wanakuwa wanateseka. Wazazi huku pia wanakuwa na wasiwasi, watoto wao kwa nini imekuwa hivyo. Wao wengine wanakuwa wanasema bora mtoto arudi, maanake nakumbuka. So ndo vitu kama hivyo ambayo nakutana navyo, and sababu kubwa ni hiyo, wachezaji wengi hawajasoma. Wakipata wasimamizi wengine wanakuwa wana roho nzuri, wanakuwa na imani kwamba wanakula nyuma ya mchezaji, kwa hiyo wanakuwa fair kidogo, lakini unakutana wengine ambao wanawakandamiza,
Yaani msimamizi anamkandamiza mchezaji.
wanamkandamiza mchezaji kwa mara nyingi unaweza kukuta timu inamlipa yule msimamizi, alafu anakuwa anapindisha sheria, anajikuta anamkandamiza mchezaji wake.
Sasa hii unafikiri pia inachangia kuwafanya wachezaji waogope kuwa na wasimamizi? Kwa sababu nilichotaka kukuuliza, hata kama mchezaji ametoka kwenye familia duni, kwa nini wasitafute msimamizi sahihi wa kumsimamia inapofikia kwenye swala la kimkataba?
Ndio.
Kwa sababu yeye ni mchezaji hana elimu ya mambo ya kisheria.
Ndio.
Kwa nini asitafute mwanasheria? Lakini akitafuta msimamizi, kwa nini asitafute msimamizi ambaye anajua masuala ya kimpira?
Kweli. Kwa upande wa Ulaya, unajua mimi nimeanzia kusimamia wachezaji wa Premier League Uingereza. Kule kuna agents ambao wako regulated na list ipo online. Ukiingia kwenye FA ya Uingereza, my agent wote wako listed pale. Kwa hiyo inakuwa inawasaidia pia wachezaji wa kule kuangalia agents wako registered na FA. Kwa hiyo hata wakiingia mgogoro nao wanajua kabisa hao walikuwa endorsed na wanaweza kwenda mbali kupelekana mahakamani na vitu kama hivyo. Whereas huku Afrika, na siongelei Tanzania peke yake, naongelea pia na nchi zingine za Afrika kwa sababu obviously na wachezaji wengine wako Congo, wengine wako Ivory Coast, wengine wako Mali, wengine wako Senegal. Kuna kuwa na changamoto sana kwetu Afrika. Na sehemu ingine ambayo ni changamoto kwa Tanzania, wachezaji wa Tanzania ambao nimekutana nao katika migogoro kwa timu za hapa, unakuta wengine hawana wasimamizi kabisa kwa sababu wanaogopa kuchajiwa pesa. Wachezaji wengine wanaingia mikataba, wanakuwa na wasimamizi, lakini wale wasimamizi wanachukua pesa kwa wachezaji, kitu ambacho hakiruhusiwi. Agent anatakiwa kulipwa na timu. So unakuta wasimamizi wengine wanaingia tamaa, wanataka kulipwa na timu na wanataka kulipwa na wachezaji. Sio kosa kutokana na mikataba. Unaona sasa hawa wachezaji wa huku wengi wanakuwa hawajui, wanajua kwamba hawajasoma. Agent anakuambia mimi nimekutafutia timu, lazima unilipe pesa na pesa yenyewe ndio hii. Hasa anatazama, anakubali. Unaona? So yani ni unajua mpira ni kitu kigumu sana. Kikubwa ni kwamba uombe Mungu upate msimamizi mwenye imani ambaye ataweza kukuongoza. Lakini other than that hakuna really formula zaidi ya, najua nilikutana na katibu wa TFF nikasema nashukuru hivi FIFA wameleta new regulations za agents, na hapa pia naona TFF wameweka kuna test sasa hivi unapotaka kuwa agent utaenda kufanya ile test pale TFF, wataweka list ya wachezaji ya agents ambao wako regulated na wao.
Imagine.
Nadhani labda itaweza kusaidia
Mimi nimeona agent wanakuwepo, wako kwenye listi, lakini kuna watu wanaowasimamia wachezaji hawapo kwenye listi ya agent.
mameneja.
Mameneja wanajulikana.
That is the thing. Najua nakumbuka mimi kuna kipindi pia kuna mchezaji mmoja wa Tanzania anaambia mimi nina meneja wangu. Mimi nikamwambia meneja, kwani wewe msanii? Kwani ni mwimbaji? Mimi sijawahi kusikia mchezaji ana meneja. But you know, kuingia sana, I was just surprised kwa sababu mchezaji ana agent na agent anakuwa anaangalia vitu vingi, vitu vyake or mwanasheria, so vitu kama hivyo that I know of.
Ya, sasa nikirudi kwenye haya masuala ya kimkataba, labda mimi kidogo nitaka nijue tu nini kinatakiwa kifanyike kwanza ili kuwasaidia hawa wachezaji kwenye haya masuala ya kimkataba. Watu gani wanapaswa kuwa nao sahihi ambao siku akiwa anaingia mkataba na club afanye kitu kilicho sahihi ili hizi kesi zinazojitokeza sasa hivi zisio kwa kiwango hiki, kwa sababu unaiona club moja inakuwa ni taasisi ina mwanasheria wake, mchezaji anakwenda peke yake au na mjomba wake kwenda kusaini mkataba ule.
Unajua hii ni changamoto, na nakumbuka kuna kesi ya mchezaji wa Arsenal zamani tulienda nao FIFA. Mchezaji alisaini mkataba, lakini ule mkataba Arsenal walikuwa wana mwanasheria, mchezaji alikuwa hana mwanasheria. Sasa walipotokea mgogoro kati ya huyo mchezaji, tulitumia sheria kabisa ya kusema kwa nini, yani tuli raise huyu mchezaji alikuwa hana mwanasheria, so therefore alikuwa hawezi kuelewa hivi vipengele vilivyoweka kwenye mkataba. Na pili, mchezaji pia hajui Kiingereza, na ile kesi tulishinda Kifaransa.
Alikuwa anazungumza lugha gani? Okay.
Kwa hiyo Ilipeleka mikataba ya Arsenal kubadilishwa. Kwa hiyo ukikutana na mchezaji ambaye hajui Kiingereza, kwenye ule mkataba mchezaji anaambiwa lete mwanasheria wake. Wachezaji ni watu saa nyingine wakorofi, anakataa, anaona tu ye pesa, anajua sitopata shida yoyote. Kuna kipengele kimeongezwa kwenye mkataba ya mikataba ya Arsenal. Imeandikwa mchezaji tumemshauri awe na mwanasheria lakini amekataa. So that clause is there. Kwa hiyo hakuna mchezaji mwingine ambaye ataweza kwenda kushtaki FIFA kwamba mimi nilikuwa sina mwanasheria, kwa sababu amekiingiza kutokana na ile kesi tuliyoshinda. Hicho kipengele kimeongezwa kwenye mikataba ya Arsenal.
Unaposema hivyo, anapokuwa yeye hajui Kiingereza, maana yake inaweza kuwa ni sehemu ya just cause ya kuvunja mkataba.
Narudi tena kusema kwamba lugha, nikiingia kwenye mkataba mingi ilikuwa kwa Kiingereza because it's a FIFA language. Lakini mchezaji ana haki ya kusema mimi huu mkataba wa Kiingereza siuelewi, naomba mnipe mkataba wa Kiswahili. Na unaweza pia kuweka kipengele kwenye mkataba, endapo tutaweza kwenda mahakamani, naomba mkataba wa Kiswahili usimame. Unaweza kuweka hicho kipengele.
Mchezaji au club.
Mchezaji, because unajua club nyingi zinakuletea mkataba kwa Kiingereza. So mkataba, wewe unapoona Kiingereza huelewi, unasema naomba mkataba huu mkau translate, mkautafsiri kwa Kiswahili. Na endapo tutashindwana, mimi sasa si utaona kwa Kiswahili, lakini kwenye translation maneno mengine waga yanapotea. Kwa hiyo unaweka kipengele cha kusema endapo tutaingia kwenye mgogoro wa kimkataba, mkataba wangu wa Kiswahili ninauelewa mimi ndio utasimama FIFA. Unaweza kuweka hicho kipengele kwa sababu tumeshafanya mikataba ya watu wengine tukaweka hicho kipengele. Just cause, according hapa recently kumeibuka mjadala mkubwa sana nchini wa just cause. FIFA just cause wameweka, lakini hawaja elaborate just cause zote. Unanielewa? Wameweka certain ones, ile kutolipwa mshahara miezi miwili mfululizo, usipopata mshahara kwenye tarehe ambao unatakiwa kulipwa. Just cause ingine walioiweka pale nadhani ni discrimination. Oh, I think discrimination is not on there. Just cause is really, manake nimekaa hapa, mimi sitaki kuzungumza hivi, nataka to quote sheria za FIFA ambayo ndo ziko hapa. Kuna kinaanza kwenye kipengele cha 14. So 13 kuna sehemu inasema maintenance of contractual stability between professionals and clubs. Sawa. Inaanza na 13 respect of contract. 14 termination a contract with just cause. Sawa. Kwa hiyo inasema a contract may be terminated by either party without consequences of any kind. Kwa hiyo mkataba unaweza ukavunjwa na mchezaji ama club bila consequences zozote. Kwa hiyo kama kuna just cause, just cause maana yake kuna sababu, si ndio? Kwa hiyo unapovunja mkataba kwa sababu, kunakuwa hakuna consequences. Sijui unaelewa?
Kwa sababu kunakuwa hakuna consequences.
Sasa sababu zinakuwa hivi kama unavyosema, kama mchezaji ana mkataba alafu kuna sababu labda hajalipwa pesa zake kama wanavyosema miezi miwili, kama hana furaha, kama ana yani chochote, kama anabaguliwa, kama labda anawekwa kwenye benchi tu, sababu za just cause zipo, anavunja mkataba wake na sio lazima azitaje, sio lazima.
Sio lazima azitaje kwenye vyombo vya habari au sehemu inaposikilizwa hiyo kesi. Kwa sababu kama ni
Inaposikilizwa lazima aseme, inaposikilizwa, kwa sababu pale unajua unapovunja mkataba for just cause hutaki Kuambiwa, kuadhibiwa, labda ulipe pesa, ufungiwe, kwa sababu kuna consequences kwa kuvunja mkataba. Mkataba wowote unaovunja kuna consequences. Endapo kutakuwa kuna just cause na FIFA au tribunal au kamati yoyote ikiona huyu alikuwa na sababu ya msingi kuvunja mkataba, basi haito kukuamrisha ulipe pesa. Lakini unapoenda kuvunja mkataba alafu hauna sababu ambayo inaweza ku influence au
Kuwashawishi.
kushawishi, basi kuna consequences.
Ambazo sasa ndo takaba kulipa fidia.
Kulipa fidia. Ni consequences always ni fidia ama sporting sanctions. Na mimi nimekuwa kimbilio la wengi wengi sana ambao hawaelewi, wanaona tu kwenye vyombo vya habari kwamba mchezaji hawezi kuvunja mkataba. Na mimi napingana na hii kauli. Mchezaji sio mtumwa. Mchezaji ana haki ya kuvunja mkataba muda wowote,
Muda wowote.
muda wowote.
Nini itakuwa vigezo ili aruhusiwe kuvunja?
No, tutenganishe kwanza. Kuna kuvunja mkataba, alafu kuna inayofuata sababu. Lakini haki ya kuvunja mkataba under FIFA rules and regulation, any player, mchezaji yoyote anaweza kuvunja mkataba muda wowote, awe amesaini mkataba wa miaka 5, au amesaini wa miaka 3, au amesaini wa miaka 2, au amesaini mkataba leo, kesho hataki kucheza, basi ana haki ya kuuvunja. Tunahamia upande wa pili. Amevunja kwa sababu zipi? Unanielewa? Amevunja kwa sababu zipi?
Kwa sababu zipi?
Na kwenye kuvunja mkataba unaweza, FIFA wanasema unawapa notice waajiriwa wako siku 15 minimum, siku 15.
15.
Baada ya hapo unavunja. Unaweza kutoa notice ya siku 15 kwa kusema labda hujalipwa mshahara ama any sababu utakazokuwa nazo stahiki za.
Labda kulipwa, inaruhusiwa kuvunja una sign on fee.
Sasa FIFA wako very specific, hauwezi kuvunja mkataba on sign on fee, yani hiyo haipo. Unavunja mkataba kutolipwa mshahara, na ndio maana timu hizi za Morocco, Sudan watakuwekea sign on fee kubwa na mshahara mdogo.
Ili wasikulipe ile sign on fee. Kwa sababu
Wakubai, yani wakuzungushe, kwa sababu wanajua huwezi kuvunja mkataba kwa sign on fee, lazima uvunje mkataba. Ukienda kwenye mambo ya pesa utavunja usipolipwa mshahara. Kwenye mpira mchezaji ana haki ya kuvunja mkataba muda wowote. Mchezaji, this is a right,
Muda wowote.
muda wowote
Amesaini jana, kesho anavunja.
kabisa. Ile ni haki.
Nini haki anaipatia wapi? Kwenye maandishi ya mkataba au kwenye sheria za FIFA?
Sheria za FIFA ziko wazi. You can terminate a contract. A player can terminate a contract anytime. Muda wowote mchezaji anavunja mkataba. Alafu huku madhara ya kuvunja ule mkataba ni yapi? Si unanielewa?
Ndio?
It's clear, right? Kwamba wewe unavunja mkataba lakini unajua madhara yake. Sawa?
Sawa.
Ambao tunakuja sasa, kama mkataba ulikuwa wa miaka 5 au miaka 2, au labda umesaini mkataba umeutumikia alafu ukaamua kuvunja. Muda gani umeamua kuvunja ule mkataba? Je, ulikuwa wakati msimu unaendelea? Dirisha la usajili lilikuwa wazi? Sababu gani zilizokupeleka uvunje mkataba? Hayo yanaangaliwa baada ya wewe nini? Ku-exercise your right ya ku-terminate contract. Hicho ni kitu ambacho hakibadilishiki, Hakina upinzani, hakina ubishi. Mchezaji ana right ya kuterminate mkataba anytime.
Kwa upande wa club?
Same. Same. Klabu pia inaweza ikaterminate mkataba. Sasa kinachoangaliwa hapo ni consequences. Ndio hapo. Sawa? Nini kitakukuta kutokana na sheria za FIFA, kutokana na mkataba wako unasemaje? Si unanielewa? Kuna mikataba mingine imeandikwa mule ndani kwamba endapo utataka kuvunja mkataba utalipa kiasi hiki na hiki na hiki. Mikataba mingine haisemi hivyo. Si unanielewa? So hapo sijui mmenielewa kwamba kuvunja ni kitu kingine, umevunja, consequences ni kitu kingine.
Ngine.
Hauviweki in line kwamba kabla ya kuvunja mkataba lazima uwe na sababu ili kuvunja. Hapana, unavunja, lakini kwa mtu mwenye obviously akili na washauri watamwambia kabla ya kuvunja tuangalie, kwa sababu unapovunja mkataba na bado uko kwenye contractual term, yani mkataba wako bado haujaisha, tuangalie madhara ya
Ndani ya mkataba wake onyesha kuna kipengele kinamruhusu kulipa ili avunje mkataba, lakini bado imeonekana haki ya kuvunja mkataba tena haipo.
ndio.
Mkataba wake unasema na unaruhusu, lakini kwenye mkataba wake inaonekana kwamba ruksa kuvunja, ukitaka kuvunja utalipa hiki hapa. Sasa hiyo inanichanganya, lakini ukiachana na hivyo, tumerukia kwenye kitu kingine kipya na chenye nitakuomba ukifafanue baadaye kwamba kuna kanuni inasema mwenye uwezo wa kuvunja mikataba ni TFF peke yake. Sasa hii contradiction hapa nafikiri ndio inawachanganya watu na inaleta mzozo au mkanganyiko mkubwa sana.
Lakini bado tunarudi pale pale, tuachane na timu Yanga, Simba, Azam, tuachane na timu, turudi kwenye sheria na kanuni za RSTP kuhusu wachezaji na mikataba,
RSTP ni nini? Regulations on the status and transfer of players.
on the status and transfer of players. Hii ndio tuseme, unaweza kuita nini? Hii ndio katiba ya wachezaji?
Ya uhamisho kwa wachezaji.
Yes, the regulations and status and transfer of players. Hiyo RSTP, kanuni.
Kanuni za uhamisho, za uhamisho kwa wachezaji.
Sasa basi, hizi ndo zinaongoza mpira wetu duniani. Lakini mimi jukumu langu kama nilivyosema tangia mwanzo ni kuelimisha vijana wa Tanzania kuhusu haki zao, kwa sababu jukumu letu sisi tunaojua ni kuelimisha hawa wachezaji wajue haki zao. Ninapozungumzia haya masuala, ninataka wachezaji wajue haki zao, hata wanapotoka nje ya nchi, wanapokwenda nchi za kigeni, wawe wanajua haki zao. Inaposemwa kwamba mchezaji hana haki ya kuvunja mkataba, tuna wachezaji wengine ambao wanacheza nje ya nchi, wanapitia labda changamoto, hawajui pa kwenda, hawanifahamu mimi. Kwa hiyo wanasikia na wao mkataba kama muda hujaisha bwana, hauwezi kuuvunja. Sitaki wachezaji wa Kitanzania wawe na dhana hiyo kwenye kichwa chao kwamba mkataba endapo haujaisha hauruhusiwi kuuvunja. Na sitaki pia wachezaji wa Kitanzania waamini kwamba endapo watavunja mkataba lazima warudi kwa waajiri wao ndio wavunje mkataba. Hiyo sheria hakuna. Sheria ya mpira iko wazi. Mchezaji endapo hana furaha, hataki kuchezea timu anaochezea, hajalipwa mshahara na vitu vingi,
Kuna katika hiyo vitu vingi kunaitwa hana furaha tu. Hana furaha ya nini?
hakuna, imeandikwa just cause. So just cause can be anything, lakini Haina lazima kuvunja mkataba uunganishe na kitu kingine, sijui unanielewa? Nasema tu anaweza pia akasema sitaki kucheza, navunja mkataba, sijui unanielewa? Anaweza pia akasema mchezaji, mimi sitaki kucheza. Kwa nini? Sina sababu, sitaki. Unavunjika mkataba. According to FIFA law, mkataba unavunjika.
FIFA wao wataruhusu kuona mtu amesema tu hataki kucheza, hamna just cause hiyo unaisema.
Hawaruhusu. Hawawezi. Unaposema hawaruhusu, hawana there is no gray part. Mchezaji anaposema nimevunja mkataba, amevunja. FIFA sasa itaamua una sababu ya kuvunja mkataba, basi tunakufungia kucheza kwa muda fulani na tunakupiga faini kiasi fulani. Lakini kitu kinaitwa special performance hakipo kwenye FIFA. FIFA haiwezi kukwambia utumikie mkataba wako. Sio, unanielewa?
Nakumbuka ya kesi ya Wilfred Bony, na yeye alikuwa anataka kuondoka au alikuwa amedhulumiwa. Kwa sababu nataka swali langu nataka nije kwamba kuna mchezaji yoyote amewahi kutaka kuondoka na ikashindikana kwa sababu aidha mkataba unambana au FIFA imeona kwamba haiwezekani.
Hapana, Saleh, bado narudi pale pale. Sheria za FIFA zinakupa haki ya kuvunja mkataba unapotaka, lakini zimeenda mbali zaidi kufafanua mkataba unavunjika just cause, without just cause. Nataka nikupeleke sehemu na nitakupeleka kwenye hii sehemu ambayo ni commentary. Hii inasema hivi: when considering the consequences of terminating a contract, wanapo Kiswahili sasa tusaidie.
Twende hadi yote.
Nini kwa English? When considering the consequences of terminating a contract, a player cannot be obliged to remain employed by the club with which the contractual relationship has been terminated under any circumstances. Any circumstances, whether the termination was with just cause or without just cause. Umesikia? Nor can the club be obliged to employ the player. If one party decides to terminate a contract prematurely, kabla muda haujakwisha, the party in breach will be liable to pay compensation and sporting sanctions, okay? But no request for reinstatement of employment can be made. Kwa hiyo hii kipengele
Kwamba mchezaji anapoamua kuvunja mkataba sababu au hana sababu, mkataba utavunjika, lakini utakwenda kwenye hizo consequences sasa.
awe na sababu, kama kuna breach, sasa breach, kama ume breach mkataba, unanielewa? Pale ndio mtaenda sasa, FIFA itaamua aidha kufidia au kukufungia pia miezi 4 mpaka 6. Si unanielewa?
Ndio. Na hakuna, wamesema hakuna sababu ya kumlazimisha kuendelea kuwa mwajiriwa.
There is no sporting sanction in football. I mean, there is no specific performance.
Shoprite.